Kwa jina naitwa Bwana Hasani Amini, ni mwenyekiti wa makondakta na wasaidizi wake katika mkoa wa Mwanza. Mimi kama mwenyekiti wa umoja wa makondakta na wasaidizi wake katika mkoa wa Mwanza, ningependa kutoa tamko letu kama uongozi wa chama cha makondakta na wasaidizi katika mkoa wetu wa Mwanza. Tumefuatilia vyombo mbalimbali vya habari na kuona yanayojiri katika nchi yetu. Kwa kweli kama sisi umoja wa makondakta na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza tumepata taharuki ya kuona kuna baadhi ya vyama vya kisiasa vikitoa matamko ya kuweza kuandamana katika nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba mnamo tarehe hizo walizozitaja wao kwamba watafanya maandamano katika nchi yetu na katika nchi nzima ya Tanzania. Sisi kama umoja wa makondakta mkoa wa Mwanza tungependa kutoa tamko hili ya kwamba sisi kama umoja wa makondakta na wasaidizi mkoa hatuko tayari, hatutosubutu na hatutaweza kwa kuingia barabarani kwenda kufanya kazi ya kufanya maandamano katika mkoa wetu wa Mwanza. Tunalisema hili na kila mmoja aweze kulisikia na kila mmoja aweze kuliona. Sisi kama umoja wa makondakta tuko tayari kuendelea na kazi zetu za kila siku katika matawi yetu na katika sehemu zetu za kazi katika mkoa wetu wa Mwanza.
UVDS Maendeleo daima.
Maendeleo daima.
Kwa majina naitwa Dosa Julius Mashala. Katika chama chetu cha UVDS mimi ni kama katibu wa hatua ya mpito kwa kipindi kile cha awali kilichokuwepo ya uongozi, tumeshika hatamu kwa kipindi hiki kwa hatua ya mpito. Ninatoa waraka wa chama chetu cha UVDS baada ya kuwepo na kipindi cha awali kupisha hatua ya nani na hatua ya mpito. Chama cha makondakta na wasaidizi wake, makondakta wa Mwanza, taarifa ya umma juu ya mabadiliko ya uongozi wa chama cha UVDS. Ndugu wanachama wa taasisi umma, taasisi binafsi na wananchi kwa ujumla katika mkoa wa Mwanza, tunapenda kutangazia umma kuwa tangu Desemba tarehe 21 mwaka 2023 kwenda 24 yalifanyika mabadiliko katika safu ya uongozi wa chama cha UVDS mkoa wa Mwanza, ambapo aliyekuwa mwenyekiti wetu ndugu Mlimi Juma kwa sasa sio mwenyekiti tena bali ni mwanachama wa kawaida, na kwa hivyo sasa mwenyekiti ni ndugu Hassan Hamini Abbas na katibu wake ni ndugu Bwana Dosa Julius. Hivyo kutokana na mahusiano mazuri yaliyopo kati ya UVDS, serikali, vyama vya kisiasa, taasisi binafsi na ya umma na Watanzania kwa ujumla, tumependa kudumisha mahusiano hayo kwa maslahi ya taifa letu. Ndugu wana Mwanza, mahusiano mazuri huanza kwa mahusiano mazuri, ambapo tungeomba taasisi yoyote itakayohitaji kuwasiliana na UVDS tumie njia za mawasiliano zifuatazo. Namba ya mwenyekiti 0769 278 899. Narudia tena kwa namba ya mwenyekiti 0769 278 899. Namba ya katibu 0789 995 182. Narudia tena namba ya katibu 0789 995 182. Namba ya ofisi 0755 694 349. Narudia tena namba ya ofisi 0755 694 349. Asante.
Kwa jina naitwa Bwana Hasani Amin Abbas. Mimi kama mwenyekiti mteulizi ambaye nimeteuliwa kwa kushika wadhifa huu kwa muda huu, kwa kweli napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wale wote walioniona mimi nafaa kuweza kuitumikia taasisi hii kubwa kabisa katika mkoa wetu wa Mwanza. Mimi nashukuru sana, lakini nimeshashukuru katika vikao vingine mbalimbali ambavyo tunakutana katika vikao vyetu vya baada ya mwisho wa wiki. Kwanza kabisa najua ili jukumu walio nikabidhi baadhi ya wanachama wa chama cha makondakta na wasaidizi wake mkoa wa Mwanza kwa nembo ya UVDS. Nembo ya UVDS ni nembo kubwa, ni taasisi kubwa, ni sehemu ambayo ni mojawapo ya kupambana ili kusudi hapo tulipokuwa nyuma ni kupambana na kuendelea zaidi na zaidi mbele. Mimi kama mwenyekiti ambaye nimeteuliwa au nimechaguliwa kwa muda huu, kwa kweli mimi ninachokisema kwanza kabisa, kama alivyosema waraka katibu wangu mkuu wa chama Bwana Dosa Julius, yale ambayo ameyasema katika waraka wetu Kwa kweli mimi sina budi na kuweza kuyafanyia kazi na kuweza kuyatimiza. Ushirikiano ambao upo ndani ya UVDS na taasisi hizi zote ambazo ameweza kuzisema katibu ambao tumeweka katika ukurasa wetu, mimi naamini kama mwenyekiti wa umoja huu kwa kipindi hichi, kikubwa zaidi tunachokiomba katika ngazi za serikali ni kushirikiana na kuendeleza na umoja na kumsaidia Mheshimiwa Rais wetu mpendwa, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maelekezo anayetoa katika taasisi zetu za mikoa. Sisi kama mkoa wa Mwanza, na mimi kama mwenyekiti naamini Mwanza ina wilaya takriban zote tunazozitambua. Naamini kabisa sisi hatutamwangusha Mheshimiwa Rais.